Labda nizungumze kwa ufupi tu kuhusu maisha yanavyoendelea sasa katika hali ya utumishi wangu. Oh, haleluya. Kiukweli tunamtumikia Mungu, lakini changamoto ni nyingi sana. Sio wote tunamtumikia Mungu katika uhalisia wa Mungu anavyotaka. Wengine wanamtumikia Mungu kwa namna ya kutaka vipato zaidi, sio kwa namna ya wito. Maana wako walioitwa na Bwana, lakini wapo waliojiita, lakini wapo waliotangulia wito, lakini wapo ambao wito umewatangulia wao. Nafikiri unaelewa hicho kitu. Na fahamu ya kwamba wako wengine wameingia ndani ya wito, ila wengine wito umeingia ndani yao. Wamefanya nini? Si kama unanielewa hapo ndugu mtazamaji. Watu wengine wito umeingia, yani umehamia, umejibeba na mizigo kaingia dubwi, ila wengine wito wameuvamia, wameuingilia. Sasa ukitaka kujua mtu ambaye amevamia wito, matendo yake tu, kama maandiko yanavyosema, utamjua mtu kwa matendo yake. Usimwangalie mtu kwa wema, kwa uzuri, lakini yatazame yale matendo. Ukiona mtu ushuhuda wake sio mzuri kwa watu, kwa jamii, kwa watumishi, kwa watu wengine wengi chungu mzima, mtu wa namna hiyo wito anakuwa ameuvamia. Na watu wanaovamia wito huwa wanaukimbia wito sababu amevamia. Unakuta sadaka Jumapili shilingi 400. Unakuta kanisa limejaa watu zaidi ya 500 alafu sadaka shilingi 5,000. Hapo lazima utasepa tu, utasema ni mkoa gani ni mzuri hapa? Utawaza niende nikafungue kituo Mwanza, au nikawaze nifungue kituo labda sehemu gani, nikafungue kituo Mbeya, au niende Arusha, au niende Dar es Salaam. Kwa hiyo unakuwa ni mtu unarukaruka kama swala, hautulii katika wito kwa sababu hujaingia ndani ya wito. Wito haujaingia ndani yako. Kwa hiyo umekuwa unaangalia fedha na kipato. Lakini sisi ambao tumeingiliwa na wito, pana sadaka 100 tutabaki, pana sadaka shilingi 5,000 tutabaki, tuna waumini viti vimejaa tutabaki, kanisa siku unaabudu ndani ya waumini wasiopungua 500 unakuta wamefika 20 tutabaki. Na ndio maana Prophet Petro B. Kaigambe nimebaki kwenye mkoa wa Dodoma na Bwana amenikabidhi mkoa. Haleluya. Mungu akubariki.